Bwawa hili la Kidunda limekuwa kwenye historia ndefu ya nchi hii kutoka serikali ya awamu ya kwanza iliyoongozwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Katika kipindi chake cha uongozi alitamani kuona bwawa hili likichimbwa, likijaza maji na maji yakitumika. Lakini kwa mipango ya Mwenyezi Mungu wakati huo haikuwezekana. Imeenda awamu zote mpaka awamu ya sita. Kwa dhamira ya dhati kabisa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba kwenye miji yetu, vijiji vyetu, vitongoji vyote nchini vinapata maji, ilikuwa lazima tutafute vyanzo vingi vya maji ili kuwezesha jamii ya Watanzania mpaka vijijini kupata maji ya kutosha. Iko miradi mingi inatekelezwa ikiwa ni vyanzo vya maji kwa ajili ya maji ya matumizi ya binadamu. Kwa sababu hizo, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua bwawa hili lichimbwe na lijengwe, litoe huduma ya kupeleka maji. Amefurahi kusikia utekelezaji mmeshaanza na kazi inaendelea. Ana matarajio makubwa kwamba mtaendelea kusimamia mradi huu ili matokeo tuyaone na wananchi washuhudie. Bwawa la Kidunda nimeenda nimelitembelea na tayari nimeshaweka jiwe la msingi.